Ninakusalimu mtazamaji wa Hope Channel kwa jina la Yesu. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza mwongozo wa Biblia. Na kumbuka pia tuna robo hii ya kwanza, tunalo somo la robo nzima, usimamizi wa mali za Bwana hata ajapo. Na leo tuko katika somo letu la tatu ambaye sema mkataba wa zaka. Mbele yangu mtazamaji pia na msikilizaji, ninao wanadarasa katika kikosi hiki cha kwetu ambao pia tatoa utambulisho. Kwanza tunaye dada Happy Zefania kutoka kanisa la Chamwenda, na pia tunaye ndugu yetu hapa karibu anaitwa Samuel Jackson Kabapa kutoka kanisa la Nyasaka jijini Mwanza, lakini pia tunaye Musa Mlaku kutoka Nyasaka SDA pamoja na Kazi Moto Masinde kutoka kanisa la Buzuruga. Nami naongea mwenyekiti wako ni David Maki Kitundu, natoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyasaka. Basi kabla tujaingia kwenye mada yetu ya siku ya leo, basi tupate ombi kutoka kwa dada Happy.
Basi tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako kwetu. Tunakualika sasa katika mjadala huu. Roho wako mwema katufundisha na kutuhekimisha. Zaidi ya yote, maneno haya yakatufae kwa ajili ya maandalio unapokuja mara ya pili, tukaokolewe pamoja na watakatifu wengine. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Basi kama nilivyotangulia hapo, somo letu la kwanza katika mwaka wa 2023 linalozungumzia kuhusu usimamizi wa mali za Bwana hata japo. Leo katika somo la tatu tunalo somo linalosema mkataba wa zaka. Mkataba wa zaka. Basi kwa kwenda kufungua mjadala wetu wa leo, nitaanza na fungu letu lile ambayo ni elekezi. Kuna mafungu hapa ambayo pia tumepewa saidizi kutoka katika Mwanzo 14 mstari wa 18 hadi 20, Malaki 3:10, Kumbukumbu la Torati 10 sura ya 12 mstari wa 5 hadi 14, wa Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30, Wafalme wa Kwanza 17:9 hadi 16 na Wakorintho wa Kwanza 4:1 na 2. Lakini pia fungu letu elekezi ni kutoka katika Malaki 3 ule mstari wa 10. Ni fungu ambalo limezoeleka, lakini leo tutaangalia katika muktadha mwingine wa kujifunza kuhusu mwongozo wetu na zaidi kujua mkataba wa zaka. Katika fungu hili, kabla sijamkaribisha atakayetuletea kusoma maelezo, basi nisome fungu hili kwamba linasema, fungu la kukariri kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Katika fungu hili ukiangalia lina vitu kama vitatu. Ina kitu cha kwanza, naona kuna agizo ambalo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika agizo hili nimeona pia kuna maelekezo yenye ufafanuzi wa kile tunachoagizwa au tunachoamriwa. Na mwisho wa fungu hili ukilitafakari, ndugu mtazamaji, hata wanadarasa wenzangu, kuna baraka. Yaani kuna baraka katika ile fungu. Basi kwa mujibu wa somo letu, basi nikaribishe mjadala mfupi kwa kuhusiana na somo letu mkataba wa zaka na fungu letu. Na kabla ya hapa niombe msomaji Samuel Kabapa utusomee maelekezo ya utangulizi kisha tuchangie.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii kuweza kusoma utangulizi wa somo ambalo ni somo la tatu, mkataba wa zaka. Kama ulivyokwisha kusoma juu ya fungu letu elekezi, utangulizi unaanza kwa kusema ya kwamba katika Mwanzo sura ya 14, Abraham alikuwa amerudi kutoka katika kazi maalum yenye mafanikio ya kuwaokoa mateka, ambapo alimwokoa Lutu mpwa wake, familia ya Lutu na watu wengine waliochukuliwa kutoka Sodoma. Mfalme wa Sodoma alishukuru sana kwa wokovu huo, hata akampa Abraham nyara zote za vita. Abraham si tu kwamba alikataa nyara hizo alizopewa, bali alitoa zaka na vyote alivyokuwa navyo kwa Melkizedeki. Mara tu baada ya uzoefu wa Abraham wa kulipa zaka, Bwana akasema, usiogope Abraham, mimi ni mgao yako na thawabu yako kubwa sana, katika ile Mwanzo 15 fungu la kwanza. Kwa kweli Bwana alikuwa anamwambia Abraham, usiwe na wasiwasi, nitakuwa mlinzi na mpaji wako. Kisha baadaye sana Musa alimwambia Israeli walipokuwa wanakaribia kuingia Kanaani, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba kwa mwaka baada ya mwaka, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 14 kuanzia fungu la 22 na 23. Ellen G. White aliandika, wanaume walitakiwa kumtolea Mungu zawadi kwa mazumuni ya kidini kabla ya Musa hajapewa mfumo maalum tangu zamani sana katika siku za Adam. Katika kile kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 3 ukurasa wa 393. Hayo yote yanamaanisha nini kwetu leo? Asante.
Asante, asante Bwana Samueli. Basi nikukaribishe Musa Mnaku kwa faida pia ya mtazamaji, utupe pia mkataba wa zaka. Mwandishi alikuwa amekusudia nini kwetu leo pia kuhusiana na somo la leo? Karibu.
Asante sana mwenyekiti na ndugu mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki cha kujifunza mwongozo. Katika somo letu la tatu, kama ambavyo limekwisha kuelezwa, mkataba wa zaka. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulitambua kabla tujaenda mbali ni neno mkataba. Neno mkataba tunapaswa kulifahamu tu kwamba kama wana darasa na ndugu mtazamaji kwamba haya ni makubaliano ya watu wawili au ya pande mbili ambazo zinafikia maridhiano. Zikishafikia maridhiano, huo ndio tunaita mkataba. Ikiwa mkataba hauna maridhiano, basi kwa hakika hakuna mkataba hapo. Kwa namna hiyo, Mungu wetu analeta zaka akiwa ametoa maelekezo. Na kwa sababu ametoa maelekezo kwetu sisi, maana yake ni kwamba Mungu wetu tayari amekwisha kutengeneza kanuni juu ya hii zaka. Na sasa sisi kama wanadamu ambao ndio tunapaswa kufata utaratibu huu, tunakuja sasa kuhakikisha kwamba tunafata utaratibu wa zaka, na hapa sasa ndipo tunakamilisha kitu kinachoitwa mkataba wa zaka. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Najua umepata ufafanuzi mzuri mtazamaji kuhusiana na mkataba wa zaka. Maana katika mkataba kuna vitu tofauti wazetu kanachanganya na makubaliano. Maana kuna makubaliano na mkataba, lakini mkataba una taratibu zake katika pande zote mbili. Pamoja na makubaliano, unaweza kuwa mmekubaliana, lakini lazima maanze makubaliano kisha mkataba. Kwa hiyo tunakwenda katika mtazamo sio wa kidunia, wa kimbingu. Mungu anakusudia nini kuhusiana na mkataba wa zaka? Nafikiri nikukaribishe mwanadarasa katika kikosi hiki Kazimoto Masinde juu ya kuchangia kwa kifupi pia kwa utangulizi huu tulivyopata kuhusiana na somo, fungu letu elekezi na utangulizi ulioko hapa. Karibu Kazimoto Masinde.
Mwenyekiti, tunakushukuru. Mkataba kama mwanadarasa alivyoanza mapema kuelezea kwamba ni makubaliano ya watu wawili, na ukweli kabisa hata sisi tuko hapa tumeajiriwa na sehemu mbalimbali, na kabla ya kuanza kazi mnaletewa mkataba, na ule mkataba kabla ya kuanza kusaini lazima usome kwa kina kabisa. Ukweli ndivyo hivyo inavyotakiwa. Usiposoma kwa kina ina maana utakosea. Na ndio maana tumeletewa mkataba wa zaka. Bwana ametupatia mkataba wa zaka tu ili ambako kutuelekeza na kutufundisha na kukupatia maelekezo zaidi. Na ndipo hivyo hata ndipo Ibrahimu na penyewe ambapo anaitwa Abrahamu alipewa maelekezo na akakubaliana nayo. Na ndipo ile Melkizedeki kama kuhani mkuu alipokuwa amekuja kwake, na ndipo alipomwambia nitakutolea zaka 1 ya 10. Ndipo akasema hakika Ibrahimu ni mtu wa Mungu. Na ndicho hicho ambacho tunahitaji kama wote wanadarasa wenzangu na watu wote wanaotutazama leo na kutusikiliza, tukubali kusikiliza sauti ya Mungu kuhusiana na mambo ya zaka na sadaka. Bwana tusaidie, Bwana atubariki sana.
Amina, amina. Asante sana. Basi nikushukuru mtazamaji unapoendelea baada ya kupata utangulizi huu katika somo letu hili la tatu katika robo ya kwanza mwaka 2023. Basi tuende katika ile siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili somo letu linasema zaka ni sawa na 1 ya 10. Angalia somo lilichosema, zaka ni sawa Na 1 ya 10. Kumbe 1 ya 10 ni sawa na zaka. Basi nikaribishe wachangiaji wenzangu katika darasa juu ya zaka ni sawa na 1 ya 10. Tupate ufafanuzi, maana kichwa cha somo kinakuwa kama kimefumbwa fulani. Sasa tupate ufumbuzi kwa faida yetu darasa pamoja na mtazamaji wetu wa Hope Channel hapa. Bwana Samuel, karibu katika kuchangia mjadala huu. Tuko pamoja.
Asante sana ndugu mwenyekiti, lakini pia niwashukuru watazamaji. Tunapokuja katika siku ya Jumapili, inapozungumzia zaka ni sawa na 1 ya 10. Kwanza neno sawa ni sawa sawa linamaanisha ni sawa, sio inafananishwa, maana yake ni kitu kile kile. Kwa tunaposema zaka tunamaanisha ni sawa, ni 1 ya 10. Sasa hiyo 1 ya 10 ni kitu gani? Kabla sijaendelea, hebu tuweze kusoma katika utangulizi hapa. Inasema ya kwamba kamusi zinafafanua zaka kama sehemu ya 10 ya kitu au 10%. Fasiri hii inawezekana imechukuliwa kutoka katika simulizi ya Biblia. Kwa hiyo kumbe mwasisi wa haya mambo wa hii zaka ni katika Biblia. Na Biblia ni neno ambalo limetoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo zaka ni maelekezo, ni mkataba ambao tumepewa sisi wanadamu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo basi tunaposema zaka, kumbe tunamaanisha sawasawa na 10% ya kipato changu ninachofanya kazi au ninafanya biashara, ile faida ninayoipata ni nachukua 10%, au kwa sehemu nyingine wanaita sehemu 1 ya 10, maana yake ni 1 juu ya 10 ya kitu kizima ambacho nimekipata. Kwa hiyo mimi nikichukua nikiwa nina shilingi 10,000, 10% ya shilingi 10,000 ni shilingi 1,000. Kwa hiyo kumbe hiyo ndo 10% ambayo ni 1 ya 10 yangu. Kwa kumbe sasa katika kama watangulizi wachangiaji wenzangu walivyotangulia kusema ya kwamba huu ni mkataba. Mkataba manake ni neno la kisheria linalobainisha kati ya pande mbili. Sasa hapa ni baina ya sisi na Mungu, kwamba tunapaswa kurudisha kila pato tunalolipata kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kumbe sasa mimi nimejifunza kitu fulani hapa ambacho ndugu mwenyekiti na napenda na watazamaji tuweze kushare ya kwamba kumbe ninarudisha, sitoi zaka. Maana yake ni kwamba ni kila ambacho nimepewa na Mungu. Na tukisoma katika lile fungu la Zaburi 24 anasema vitu vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu hiyo basi kila ambacho mimi ninakipata chochote kile, kiwe ni fedha, kiwe nimebarikiwa kuwa na mifuko fulani, lakini faida ya hiyo Mungu anaomba turudishe 10% ni ya kwake. Kwa hiyo hii ninaona ni sehemu ya ibada. Kwangu mimi ninaona ndugu mwenyekiti, ni kwamba kwa nini turudishe sasa zaka na sadaka? Tunarudisha zaka na sadaka kutambua kwamba tumepewa na Mungu. Tunamtambua yeye aliyetupatia. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya kumwabudu na kumtukuza yeye na kumshukuru kwamba yeye ametupatia. Kwa sababu hiyo basi ninarudisha zaka kwa furaha, kwa maana kwamba nina hiari yangu kwamba yule aliyenipatia amenipatia kama zawadi, na sasa ninamrudishia kama shukurani. Kwa hiyo sasa ninajifunza kwamba zaka na sadaka ni sehemu ya upendo ya kumtambua Mungu. Asante mwenyekiti, na niwakaribishe sasa, na ningependa wachangiaji wenzangu tufahamu hicho kitu kwamba tunarudisha zaka kwa upendo na ni sehemu ya Mungu ambayo ametubariki. Ni sehemu ya 10, maana ni 10%. Kama nina shilingi 10,000, rudisha 1,000. Nina 100,000, rudisha 10,000. Nina 1,000,000, nina 100,000. Ndio ya Mungu. Asante.
Asante sana, asante sana. Basi zaka ni sawa na 1 ya 10. Nimkaribishe dada Happy pia kwa mchango mfupi kuhusiana na somo letu la siku ya Jumapili katika somo letu la tatu la robo ya kwanza ya 2023. Karibu dada Happy.
Ndugu mwenyekiti, ninashukuru kwa nafasi hii. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, ningependa kuchangia kwamba zaka ili uirudishe kwa uhuru na kwa furaha, ni lazima ujitambue, ni lazima ujielewe. Nitakapojielewa kwamba mimi ni nani, mimi ni nani katika zaka hii. Kumbuka lesoni yetu inasema kusimamia mali za Bwana hata ajapo. Kumbe tutagundua kwamba vyote tulivyo navyo na sisi tukiwemo ni mali ya Bwana. Na kama umefuatilia lesoni yetu, anakwambia kwamba sisi ni mali ya Bwana mara mbili. Kwanza kwa uumbaji, lakini pia kwa ukombozi. Kwa hivyo wakati tunaumbwa hatukuja na kitu. Wakati tunakombolewa tulikombolewa tukiwa tumepoteza kila kitu.
Kwa hivyo sasa nitakapojitambua mimi mwanafamilia ya Mungu, mimi msimamizi, ndipo nitajua kwamba hata kama nina mali kiasi gani, vyote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo kinachotakiwa ni sehemu ndogo tu, asilimia ndogo tu ya kuonesha kwamba ninarudisha kwa yule aliyenipatia. Katika jamii zetu, ndugu mwenyekiti, tumekuwa tukiona hasa wale wenye uwezo mkubwa zaidi, anapokuwa na uwezo wa kumiliki mali nyingi, anaona kwamba ni vigumu sana kupeleka sehemu ya 10, kwa sababu amepiga hesabu akaona kwamba labda sehemu ya 10 imeangukia milioni 10 kulingana na pato lake, na anaona mwingine anapeleka shilingi 10,000. Kwa hivyo wamejiona ufahari kwamba kupeleka shilingi 10,000 ni pesa kubwa iliyo zaidi ya kiwango. Wamesahau jinsi na ukubwa wa mali wanayosimamia ni nyingi kiasi gani. Kwa hivyo basi tumejisahau kwamba sisi ni akina nani katika mapato yetu. Tutakapojitambua kwamba sisi ni wasimamizi tu, tutaweza kurudisha kwa furaha na kwa shukrani. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ningependa tu pointi hii kwamba wewe ni nani katika mali ulizo nazo, ikiwa ni mali kubwa au ndogo, wewe ni mmiliki au ni msimamizi. Nitakapojitambua kwamba mimi ni msimamizi, nitarudisha kwa furaha, maana ninarudisha kwa mwenye nacho, kwa mmiliki. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante sana dada Hepi kwa mchango wako. Kuna kitu pia nimepata hapa na kuzua swali kwa wanadarasa kwa niaba, kwa faida ya mtazamaji. Hivi sasa zaka ni desturi ya Kiyahudi au ya Kikristo? Maana huenda kuna mtazamo hapo mtu anavotoa akaangalia hii kwamba ilikuwa ni desturi tu ya Kiyahudi au ni ya Kikristo. Wanadarasa, karibu Kazimoto.
Mwenyekiti, asante kwa swali zuri. Ukweli hii haikuwa swali umesema, je, ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi?
Desturi ya Kiyahudi, watu wanaweza kuwa bado na mtazamo leo, au ni wa Kikristo au ni.
Hii ilikuwa ni desturi ya Kikristo, kwa maana haikuwa kidesturi ya Kiyahudi kama wengine wanavyokuwa wanafikiria. Mungu ameweka utaratibu tangu mwanzo. Ndipo ukiangalia katika Biblia yetu miongozo mingi, na ukifuatilia katika asilimia kubwa kwenye Biblia kama maandiko yameandikwa kama mara 2000 kuhusiana na mambo ya zaka, yamewekwa utaratibu mkubwa kwamba Mungu ameweka mpango kila mwanadamu, kama mwanadarasa wetu hapa alivyosema kwamba ni mpango wa ukombozi wa mwanadamu kutoa zaka na sadaka, kutoa zaka ili hili iwe ndiyo chanzo cha kwanza cha mwanadamu kuweka kuwa mwaminifu na kumpenda Bwana, kwa maana tunakwenda kujitoa sisi wenyewe. Kwa hiyo huu ni mpango tu kwa kifupi ni mpango wa kibiblia ama wa Kikristo kutoa zaka kama Mungu alivyotuagiza.
Asante sana, asante sana. Basi karibu Samuel, naona na mchango hapa kuongezea. Sasa tunakuja kuangalia kwa mchango zaidi kwa mwanakikosi hapa Jackson Samuel Kabapa, lakini pia tukumbuke fungu letu elekezi la Malaki 3:10 limetoa maelekezo mazuri sana kuhusiana na amri au agizo la Mwenyezi Mungu juu ya zaka, juu ya matoleo yetu na kupeleka ghalani katika elekezwa. Lakini pia lina maelezo mazuri na ufafanuzi juu ya matoleo yetu katika maelekezo yale kwa kila mtu unapaswa kama mtu wa Mungu katika usimamizi wa mali ya Bwana. Lakini pia tumeona kuna mbaraka, kuna mbaraka. Karibu mchangiaji.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ninaenda moja kwa moja kwenye lile swali ambalo umeliuliza kama swali la changamoto ya kwamba ni utamaduni wa Uyahudi au ni utamaduni uliokuwepo. Ninamshukuru mchangiaji aliyekwisha kutangulia ndugu Mazinde, amefafanua vyema pia. Tumeona hata tulipokuwa tunasoma utangulizi wetu, tunamwona Abraham alipokuwa anatoka kumkomboa Lutu mpwa wake, alitoa zaka kwa Melkizedeki kabla hata ya Walawi kuwepo. Kwa tunaona Abraham aliishi miaka hiyo, na tumeona utaratibu wa utoaji wa zaka na sadaka umefafanuliwa sana kipindi cha kina Musa. Na tunaona Musa na uzao wote wa Israeli ni watoto wa Yakobo hao, na Ibrahimu alikuwa ni babu yao, lakini aliweza kutoa kwa mtu ambaye ni Melkizedeki, hakuwa sehemu ya Wayahudi. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa tangu mwanzo, sasa inatuonyesha Biblia tangu mwanzo ni mpango wa Mungu, wa mkataba wa Mungu wa utoaji wa zaka na sadaka kuanzia kwa Adamu alipomuumba, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa kama alivyotangulia wachangiaji wengine ya kwamba Mungu alipoumba akatupa sisi kumiliki. Ukisoma ile Mwanzo 2, Mwanzo 1 kuanzia ile fungu la 26 mpaka mwisho, alipoumba mwanadamu akammilikisha vitu vyote avitawale, manake ni vya Mungu. Kwa hiyo alikuwa kama msimamizi, sio vya kwake. Na kwa sababu hiyo vile alivyopaswa kunanilia anatakiwa kurudisha. Kwa baada ya anguko pia Mungu ameweka mpango wa wokovu, lakini akatupa mkataba huo ya kwamba tangu mwanzo kuanguka kwa Adam mpaka leo ni mpango wa tangu milele. Sasa ninaporudi kwenye fungu letu la kukariri pale ninaposema leteni ghalani, leteni zaka kamili. Kwanza ni kamili kama tulivyokwisha kuona, ili iwe kamili ni 1 ya 10. Hiyo ndo zaka. Nje na hapo hiyo sio kamili. Isizidi wala isipungue. Hicho ndio Mungu anachokitaka. Kwa hiyo tunaona tunaleta, lakini imeambatana na mwisho inasema ya kwamba muone kama mjaribu Bwana, muone kama mibaraka hii. Katika Biblia ni fungu pekee linaloruhusu Mungu kumjaribu. Mkumbuke kumjaribu Mungu ni dhambi. Maana tunaona katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia ile fungu la 7 pale kama sikosei, inasema ya kwamba walimjaribu Mungu jangwani, wakafa, wakauawa. Tunakumbuka wakati wanatoka Misri wana wa Israeli. Kwa tunaona Mungu amekataa tusimjaribu Mungu. Hata yule ibilisi alipomchukua Yesu akamweka kwenye mnara na mwambia jitupe chini. Mungu amesema atakuagizia malaika. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu, imeandikwa. Kwa tumeruhusiwa kumjaribu Mungu katika utoaji wa zaka. Kwa tunaona ya kwamba tunapomjaribu Mungu tunaambatana na mibaraka. Sasa mibaraka hii ni ya namna gani? Moja, ndugu mwenyekiti, natamani tufahamu ya kwamba maana kuna maswali mengi yanaibuka tunapokuwa tunajadili juu ya mibaraka. Maana tumesikia ya kwamba kwa nini mataifa makubwa, ana nafikiri hata ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki umewahi kusikia maswali kama hayo, na huenda na wewe ni mmoja wapo wa maswali yanayojiuliza ya kwamba kwa nini watu ambao ni waovu wanabarikiwa sana. Nchi kama za Uchina ni vibaya kutolea mfano, lakini nchi kama za Uchina zinaabudu miungu na misanamu, lakini bado wanaendelea. Lakini bado kuna watu waovu wanazidi kuendelea. Kuna Freemason na nini tunasikia wanatajwa, wale wanamiliki na nini, hao nao wamebarikiwa na Mungu. Kwa tunaona ya kwamba kumbe sasa tunapotoa hii tunaahidiwa mibaraka. Mbona sasa tunapotoa zaka na sadaka mimi bado na nini naona kama kuna changamoto? Hii ni kwa sababu ya kwamba tunapaswa tufahamu mpango wa Mungu wa utoaji wa zaka na sadaka ni juu ya utii na kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi. Na kwa sababu hiyo basi tufahamu ya kwamba basi tunapotoa zaka na sadaka, pamoja na kwamba tutabarikiwa katika mambo ya dunia hii, bado tutakuwa na baraka hapo ng'ambo ya pili juu ya wokovu kutoka katika dhambi. Hilo ndio tunatakiwa tulifahamu la zaidi kwetu sisi tunamwamcha Mungu. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante sana. Kabla sijakwenda katika kumalizia hapa, Musa Mnaku kutuambia sasa zaka ni sawa na 1 ya 10. Sasa ni ujumbe gani kwetu sisi leo kwa faida yetu pia na mtazamaji? Na kumbuka mtazamaji, ni kwamba ni tuko kwenye somo letu la kwanza katika robo hii mwaka 2023 na ni somo la tatu, na tuko katika mada hii ya siku ya Jumapili. Ni tuambie ni mtazamo gani kwetu leo zaka ni sawa na 1 ya 10?
Asante sana ndugu mwenyekiti, na nimshukuru pia mtazamaji kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaposema zaka ni sawa na 1 ya 10, tunakuwa na mtazamo ambao kimsingi ni ule uhalisia ambao unatakiwa kupatikana katika matoleo yetu tunayoyapata, kwamba ninapoingiza kipato changu nihakikishe kabla sijafanya matumizi niwe nimepata kitu kinachoitwa 1 ya 10. Hiyo ndio inayomaanisha ni sawa. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa tunajifunza tu kwamba usawa huu ni utii kwa Mungu wetu, ni kumtambua Mungu wetu katika maisha yetu. Asante sana.
Basi ni kushukuru wewe mtazamaji wa kipindi hiki katika Hope Channel cha kujifunza mwongozo wa Biblia kwa watu wazima. Najua tumepata kitu katika somo letu la tatu la mkataba wa zaka. Basi ni kushukuru wewe leo kuendelea kutazama, lakini pia nishukuru wana darasa wenzangu tulioshiriki pamoja hapa. Basi kabla ya kwenda kumaliza kipindi chetu, ni shukuru tu Mungu kwamba tumepata fursa ya kutambua wajibu wetu kama sehemu ya familia ya Mungu. Kwa tuna wajibu kwa zaka na Sadaka, lakini zaidi katika zaka ambayo imeelekezwa moja kwa moja kwa Mungu. Kwa hiyo basi ninapokwenda mwisho nitakaribisha ombi la kufunga kipindi chetu, na kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, jina lako litukuzwe tena kwa muda huu. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo tulipoanza kipindi hiki. Kipindi hiki umezamiria kutufundisha juu ya utoaji wa zaka na sadaka na kusimamia mali zako. Sisi watumishi wako na wanaotutazama, tusaidie sisi sote kwa pamoja ili tuweze kutoa zaka kwa uaminifu kama ulivyotuagiza. Neema yako itufunike, uendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu huku ukituandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Asante kwa sababu Mungu umesikia na utatenda, kwa kuwa tunaomba hayo na kuamini na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.